Kupa jawabu utakwenda kuambia we mtakacho mie. Kwa nini na mimi wamenituma? Nikamwambia mimi nataka mamlaka kamili, Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sitaki zaidi ya hiyo. Bwana usema maskhara bwana, unajua mimi nitapata cho. Nikamwambia kama hujapata upate. Hilo ndo jawabu. Mie tatizo lenu ni kwamba hamnijui. Hilo tu ndio mkapata tabu. Mnapata tabu ya bure. Mimi ninachotaka ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Basi tukaishia hapo, akaenda zake. Sasa jinai niliyoifanya jamani, jinai niliyoifanya ni mie kugombea wenyekiti. Kumbe watu wana mtu wao. Hakuna demokrasi, hakuna katiba, hakuna chochote, mpaka kanuni zilibadilishwa. Wewe umeona wapi nafasi kama ya mwenyekiti wa taifa ukaambiwa unapewa only 24 hours za kufanya kampeni, unateuliwa tarehe 28, unachaguliwa tarehe 29, less than hata 24 hours. Na kabla hapo ilikuwa haiko hivyo, ulikuwa na muda kutosha kufanya kampeni. Kumbe washafanya mambo yao, mtu wao ilio hivi hivi, haponi huyu, tukiacha kampeni ya kweli kweli na akawa hatukumsaidia, haponi, haponi, haponi. Sasa kwanza nikwambieni, mimi nilikuwa sishindani na Juma Duni. Mimi nilikuwa nashindana na uongozi wote wa juu, aliyemo na sikuwemo, watajua na wenyewe. Kwa hivyo ukisema kwamba Juma Duni kanishinda hivi hivi, amina kucheka tu. Hujui jambo ati. Hujui kitu. Mimi nitashinda na entire system. Tumefanya sisi uchaguzi kama ule. Maalim Seif marehemu na Maganja sijui na watatu. Hatujaona bouncer. Mara hii walileta mabouncer bwana. Wana mtatu humu na mafulana meusi. Mimi nimepiga nao picha. Mheshimiwa bwana, njoo tupige picha. Tangu lini? Tena mnasema ni mkutano mkuu kwa hisani ya wanachama. Kumbe wanachama watakakangiwa mafuta yao. Huyu bastola mwaijua au mwesikia tu? Ningempa nafasi akasema gesi mpi. Ile kalamu, ile kofia, nikasema hapa, nikafanya kitu kama hichi. Kiujanja ujanja, lakini kofia ile kalamu iko hapo ikaanguka. Ilipoanguka sasa, basi kapita mtu hapo akaiokota kofia akaiweka. Kofia akaiweka. Ile kalamu sio alikuwa hakuiona, lakini ikabaki pale chini. Mungu mkubwa bana. Mwenyezi Mungu mkubwa. Eti walikusudia mimi nikiitwa pande kujieleza iwe popo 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 popo, halafu nizomewe. Mungu mkubwa, ndio maana akaitwa Mwenyezi Mungu. Mimi amenikuta jamani, sheni masala. Yamenikuta. Tushamaliza result na mimi nikasema hapa stoki hapa. Nimeapa. Nimeanza mpaka niamalize. Kuna kiongozi wa kitaifa ananambia, umeona eh? Umemtoa mkeo upate mwenyekiti. Mkeo kenda na mwenyekiti huna. Mimi mke wangu alikufa kwa corona tarehe 22 Septemba. Dada yake baba moja mama moja alikufa kwa corona tarehe 1 Septemba. Difference ya 3 weeks. Hawi mke wangu mimi namtoa nipate mwenyekiti, yule dada yake au niliambiwa nitoe wawili. Angalia, bwana, nimedhalilishwa mie na mjukuu wangu Uingereza. Pia wote ndio. Yaani kuna kejeli, kuna dharau haijawahi kutokea. Nakwambieni. Nakwambieni tena na tena. Hamu ya jui. Adhabu ya kaburi aijuae maiti. Kama mnasema Hamadi wa nini? Wako watu wanasema tutampata lini?
Na offers 8. Offers 8. Kila mtu amtafuta Hamad Masoud. Wengine wananiambia hivi hivi, Hamadi, tuko tayari ku restructure chama chetu. Njoo. Wanajua. Jana kuna mmoja ananipigia simu ananiambia umehold the whole politics ya Tanzania sasa hivi. Sio Zanzibar. Sasa hivi unashikilia siasa za Tanzania. Haiwezekani. Vyama vinane vyote vya kutaka wewe. Kwa lipi? Wanasema wewe ni potential. Hata kuja peke yako njo tu. Njo peke yako tu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mimi si mjumbe wa kamati kuu ya ACT na wala si mwanachama tena wa ACT. Nasema tena, kama wanasema Hamadi wa nini, wengine wanasema tutampata lini. Wala msiniulize hapa na kwenda wapi, sina ndapo. Wacha nitulie, nitafakari. Simwambii mtu yote miatoke.